Kesho itakuwaje? Kesho takula nini? Kesho talipaje kodi ya nyumba? Kesho talipaje kodi ya chumba cha biashara? Kesho itakuwaje kuhusu huyu mdeni wangu akija, tamwambia nini na sijapata rejesho? Kesho itakuwaje kuhusiana na mafuta kwenye hii gari na yanakaribia kuisha? Kesho itakuwaje yule bosi atakapokuja na sijamaliza projekti yake? Haya ni maswali walionayo watu wengi kuhusiana na kesho. Kiukweli kila mwanadamu ana maswali mengi sana kuhusu kesho yake, na maswali kuhusu kesho hayajawahi kuisha, na hamnaga mtu ambaye amewahi kuyapatia majibu. Na ndiyo maana Mungu akatufundisha hekima kubwa: usijisumbue kwa ajili ya kesho yako. Watu wengi leo hii wanaumwa magonjwa yasiyotibika kama presha, vidonda vya tumbo, kukosa usingizi, msongo wa mawazo, ni kwa ajili wanahangaika kuwaza mambo ya kesho. Mtu wa Mungu, kesho ipo tu, hata ukawaza kiasi gani hutoipatia majibu. Ifike mahala ukubali na umwachie Mungu anayeijua kesho yake, ataishughulikia kwa sababu kwake ana nguvu. Wewe muamini yeye tu.